Kama unakumbuka, Abigail Chams ni msanii ambaye alitrend sana mtandaoni kutokana na ile interview yake aliyoifanya akisema kwamba hajui kupika ugali. Unajua ile interview ilifanya watu wengi sana wajiulize maswali kama yule alikuwa ni Mtanzania ama ni Mtanzania ambaye ameishi sana nje, kwa sababu asilimia kubwa ya wadada ambao wako Dar es Salaam ama wako Tanzania wanajua kupika ugali. Ni kitu ambacho ni cha kawaida kwenye nyumba za kawaida za Kitanzania, mdada au mwanamke kujua kupika ugali, kwa sababu ni chakula ambacho huwa naweza nikasema kinapikwa na kuliwa zaidi Bongo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni lazima ukifahamu kwa namna moja ama nyingine kwa wadada. Sasa mnyama T.I.D alikuwa anapiga story leo na Fredrick Bundala, na kama unavyomfahamu T.I.D ni jamaa fulani hivi ambaye anapenda sana masiara, akiwa anafanya interviews, anakuwa kama comedian fulani hivi, si unamjua mnyama mwenye top in da. So akawa kama ana diss hivi ile issue kwamba oya, inakuwaje tena, unajua kwamba huyu dada anasema hivi ama sio mbongo, tunasahau sana tamaduni zetu. Q Chillah alikuwa anacheka sana. Sasa nataka nikusikilizishe uweze kusikia hii issue, lakini pia aliongelea ngoma Marioo. Kama unafahamu Marioo ana ngoma yake moja hivi inaitwa Ndembe Ndembe, ameimba na Jaiva. Sasa kuna ile verse yake ya kwanza nakwambia, kama wewe ni mzuri chukua picha ukiwa unakata gogo. Sasa mnyama T.I.D hiyo pia nayo alipita nayo. Kwa hiyo studio pakawa pana vibe sana. Nataka nikusikilizishe hiyo kitu ili uweze kuenjoy kumsikiliza mnyama T.I.D mwenyewe.
Hivi unamwona muziki mmoja nimemwona ajui hata kupika ugali. Anasema, you know, I don't know how to cook ugali. Yeah, the ugali, what do you do ugali? So like, hey man, what's wrong with her? She was born in Tanzania. Hey, damn, this is where we going? Hapana. We need to know our roots. We need to practice our traditions. Wazee wetu walipewa mapenzi ya wali nazi, nazi tatu tena. Pikwa wali ule umepikwa nazi. Hata kama mke wako alikuuzi, alikufanyia ubaya, zinawekwa kaa juu.
Limewekwa kaa juu, limeandikwa mimi ni wako wa daima peke yako.
Unakutana na wali nazi, mchuzi wa nazi, maharage ya nazi.
Lakini kipindi kwa anakuambia hivyo, ujue mama mtu mzima anakuambia hivyo au mke wako anakuambia hivyo, na lile kawa tu limewekwa shanga shanga pembeni, limevalishwa sidiria.
Na shanga.
Imetiwa sumini mle ndani kwenye chakula kunatiwa sumini, wali ulilia inatiwa sumini. Yaani ile yote kukukatakata vipande pande vyako vya moyo uwe
That was natural.
Natural.
Natural love. Ndio maana tunarudi kwenye Uswahili wetu, wali nazi ni mapenzi halisi kabisa.
Sasa hivi mtoto wa kike anapika na bado kucha zake, bado ana kucha zake ndefu zile za kutokea katika toilet.
Eti kuna wimbo mmoja wa msanii mmoja nilimsikiliza bwana, eti anamwambia tuingie kwenye mtaro nikakuosha mtaroni, nikawa like, damn, ziba masikio mwana mzima.
Kumradhi.
So mtaroni atakumfanya nini kwenye mtaro huyo? Mwenzake, yaani mwenzake ndo mtaro eti, oh, niingie chini come on. Hakuna mwingine anasema nipige simu na kata gogo. Eti mtu ampige simu mwenzake. Na sasa come on my friend, it's disgusting.
Nipige simu na kata gogo.
Nikachefuka, yani nikasikia uchafu. Niko tena niko club na kunywa vitu vyangu na enjoy, nikate gogo. What kind of dancing is this? What kind of entertainment is this? It's disgusting.